Sasa hivi toka ulivyoanza kuzungumza na kulalamika kwamba kwa nini anapewa promo na vitu kama hivyo, mpaka sasa hivi kuna juhudi yote umeiona kwamba watu wakija kusapoti wewe na vitu kama hivyo?
Nimeshukuru kwa sababu kwanza nilikuwa sina meneja, watu wamejitokeza,
Mm. Oh.
Okay.
Mm.
umeona.
Mhm.
Nilikuwa sipigii simu na waandishi wa habari, nashukuru sasa hivi mnanipigia simu.
Ndio.
Kwa mara ya kwanza umeitwa Praise Power Radio hapa.
Mm. Mhm. Yes.
Nimejisikia faraja, ni
Aha.
Mm.
kweli nimesikia faraja.
Umeenjoy.
Kama unavyoona hapa sasa hivi na interview karibia 6.
Okay.
Ah ah.
Umeona?
Sehemu
Kwa
I say?
mbalimbali.
sijaenda.
I say?
Umeona?
Mm.
Na hujaenda?
Kwa nani nafarijika, umeona?
Yaani hujakwenda kwenye interview
Sio sija kwenda kwamba yani
ama zipo kwenye ratiba?
Sio kwamba umezikataa.
zipo kwenye ratiba, sio kama
Okay.
Okay, vizuri.
nimezikataa, zipo kwenye ratiba.
Mm. Mi nilikuwa nataka nifahamu kitu kingine.
Mara
Aha.
ya mwisho kupambana, una kumbukumbu ya kutosha? Hassan Mwakinyo. Nini ambacho nakumbuka maana ulipambana na Hassan Mwakinyo?
Unajua mimi mambo ya Mwakinyo huaga binafsi, watu wananishawishi tu kupenda kuongea, lakini kwa issue za Mwakinyo mimi sipendi kwanza kuziongea. Ila kwa Tanzania lazima wafahamu kwamba Tanzania nzima Hassan Mwakinyo kapigwa na bondia mmoja tu
Na Shabani
Mm.
ambaye ni Shabani Kaoneka.
Kaoneka.
Lakini pia Watanzania wakumbuke kwamba bondia wa mwisho kupigana na marehemu Thomas Mashali ni Shabani Kaoneka.
Mhm. Mm. Ndio.
Unaona?
Mhm.
Kwa hiyo katika boxing kidogo na kihistoria,
Unaonekana kwamba una kitu fulani ambacho unacho katika ndondi. Ni sehemu gani ambako unahisi unakwama?
unajua ngumi
Maana hao watu wote ambao umewazungumzia kina Thomas Mashali, wakina Mwakinyo. Mwakinyo sasa hivi ni miongoni mwa mabondea bora sana kwa Afrika.
bora kweli.
Lakini wewe bado uko pale pale na ulimshinda.
Na mimi mwenyewe ni shabiki wa Mwakinyo.
Yes, na ulimshinda. Wapi ambako unakwama kwa haraka haraka?
Unajua kuna kitu kimoja, mchezo wa ngumi sasa hivi ndio umenyanyuka. Unaona? Lakini hata wadhamini ilikuwa sio sana. Sasa hivi ngumi kidogo zinatia moyo.
Okay.
Hata ukipita mtaani watu wanakuonyesha kidogo hapa Kaoneka kapita.
Okay.
Kidogo hata wewe mwenyewe hata kama mfukoni huna pesa,
Una enjoy.
Mhm.
lakini unapata faraja, da watu kweli wananiona sasa hivi.
Mm.
Tofauti na zamani. Zamani unaweza ukapigana, unapigana ngumi, lakini unakuta yani kwanza unaonekana muuni, unaonekana msela.
Mm.
Unaona? Lakini sasa hivi unaona kidogo unapita mtaani unavimba. Unaonekana da kweli kumbe mimi na Mr. Yeye wakati mwingine mimi natembea tu, watu tupige picha. Sasa kwa sababu yale mambo unakuwa hujazoea.
Yazoea.
Unaona da watu wanaomba kupiga picha na mimi. Kweli sasa hivi mimi nimekuwa maarufu.